Wananchi wa kata ya Stesheni wilayani Nachingwea mkoani Lindi wamelalamikia changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji kijijini hapo iliyokuwepo kwa muda mrefu, ambapo katika kijiji cha Chemchemu kuna kirura kimoja pekee kinachogeuzwa gombani ya goli na wananchi kutoka vijiji vingine. Mara kadhaa wananchi hao wanapokosa huduma ya maji huenda kuyafuata mbali, ambako nako hupata maji yasiyo safi na salama kwa afya zao. Wananchi hao wanasema hali zao ni mbaya mno, kwani maji wanayotumia siyo safi na salama, na ili wapate maji safi wanatembea kwenda katika kijiji kingine ambako nako huuziwa kwa gharama kubwa.
Yaani hata kama ukatia mkononi hivi, ukitia maji hayo, dakika kadhaa kuyatumia maji hayo, naona mikono yako inachanika chanika fulani hivi, tunaita machenya. Maji sio mazuri. Lakini sisi maji chemchemu, maji naipanga, dumu shilingi 500 umepata bei nafuu. Dumu 700, dumu 1000. Sasa upate hela ya kununua maji. Una familia 5 6 ndani humo, dumu ngapi? Shilingi 1000 moja. Upate hela ya kununua unga, upate hela ya kununua mboga. Tuko mashakani.
Nao wananchi wa Chemchemu ambao angalau wanapata huduma hiyo na kuwa wakombozi kwa vijiji vingine, wanasema kirura kimoja kilichopo kijijini hapo hakitoshi na kuilalamikia mamlaka ya maji ya MANAWASA kwa kushindwa kutoa huduma.
Maji tunaambiwa kwamba ni rais anasema tumtue ndoo mama kichwani. Hapa mpaka niende Lindi, tatizo nini? Amua mwisho nani yule akanambia kaa kwanza miezi miwili afu njoo muone tena, kwa sababu viongozi kuna siku nyingine wanaamka vibaya, ugomvi nyumbani kwao, wanaingiza kazini.
Yaani mkuu wa wilaya ukienda kuangalia msururu uliokuwa pale, kwa kweli akina mama bado hatujatuliwa ndoo kichwani. Tunakwenda saa 8 kuweka foleni mpaka saa 10. Watoto wanatoka shuleni wanarudi nyumbani, hawakuti chakula kwa sababu mama yupo bombani anangojea maji.
Hao watu wana uwezo wa kuvutia maji majumbani kwao. Hizo sheria za kiutumwa zilikuwa zamani, sasa hivi watu wanachohitaji mtu akiwa na uwezo afanye. Umeona juzi tu mama hapa amefungua mbazi 2000 na kitu. Zile hela za mbazi watu watakuchukua maji waweke majumbani kwao, sio za kwenda kununua vitu vingine na kuweka.
Mkuu wa wilaya hiyo Mohamed Moyo amefika na kuzungumza na wananchi hao, ambapo ameahidi kujengwa kwa virura vingine kijijini hapo na kuelezea kuhusu mradi mkubwa utakaokuwa mwarobaini wa kero ya maji katika vijiji 11 wilayani Nachingwea.
Maji yameshafika, kilula kipo, kwa nini kisiongezewe kilula kingine? Tutawasaidia wananchi, mtaongezewa vilula vingine. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu nilienda kumtambulisha mkandarasi kwa ajili ya mradi mkubwa almaarufu mradi wa maji wa Naipanga wenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 128 ambao utahudumia wananchi wasiopungua 25,400 na inahusisha vijiji 11. Miongoni mwa vijiji hivyo ni kijiji cha Chekeleni.